الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على من جاءنا بالقرآن كالشمس وضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها، من عاش فيهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما عاش في ظلمات الليل إذا يغشاها. ألا وهو محمد بشر لا كالبشر، ياقوت حجر لا كالحجر. ثم الصلاة والسلام على كل من صاحبه من أصحابه وأهله، وعلى كل من تمسك بهديه وسنته وأخلاقه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأحثكم على طاعته. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أحبابي السادة، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehema na amani kiongozi wa umma huu, na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awali ya yote napenda kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninachukua fursa hii kukuhimizeni bila ya kuisahau nafsi yangu kumtii al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wenye kumcha Mwenyezi Mungu ndio wenye kupata mafanikio ya hapa duniani na maisha ya milele kesho akhera. Allahumma ja'alna minal muttaqina imama. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, hotuba yetu ya leo ni mwendelezo wa hotuba ya Ijumaa iliyopita. Ilibeba anwani ya adabu tariq, adabu za njiani, na tulieleza kiasi alichotuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika adabu au haki za njiani, ghadhul basar, tulieleza kwa kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwezesha. Na leo kwa taufiki yake Allah Tabaraka wa Ta'ala tutachukua baadhi ya adabu tariq au haqu tariq, ambayo ni kafu al-adha, kujizuia na udhia, kujizuia na kuwaudhi watu katika njia au katika vijiwe ambavyo watu wanakaa. Na kafu al-adha huko sampuli mbili: al-adha al-qawliyu wal-adha al-fi'liyu. Kuna maudhi ya maneno ya kikauli, lakini pia kuna udhia wa vitendo. Amma al-adha al-qawliyu fala yatakallamu ala al-marra ghibatan wa namimatan wa sukhriya. Ama udhia wa kauli, wale wanaokaa njiani au wanaopita njiani wasiwazungumzishe wale wanaopita kwa utesi, kusengenya au umbea au kuwacheza shere. Yaani wewe unayekaa njiani, wanaopita usije ukawasengenya, ukawateta au ukawafanyia mzaha, ukawacheza shere. Si adabu katika adabu tariq, utakuwa umekosa adabu za at-tariq.
Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Lakini pia amma al-adha al-fi'liyu, udhia wa matendo, fala yudhayiquhum fi tariqi, wale wanaokaa njiani wale wasiwabane wale wanaopita katika njia, wasizifinye njia, bihaithu yamlauna tariqa fayaudhuna almara, kwa hali ambayo wanaifinya wanaijaza ile njia kiasi kwamba wanawapa kero na udhia wale wanaopita. Mafuhumu yake ni mapana sana. Tukianza kusherehesha, wewe leo tembea katika njia, na hapa wanaingia hata wale wanaopaki magari sehemu si sahihi katika njia, inafikia hatua mtu mwingine anashindwa kupita, utakuwa umevunja adabu tariq. Na ndio maana kuna wale watu wa kidunia wanaochunga zile adabu kwa utaratibu wao, wanaweza wakakupiga pini pale kwa sababu umekosea haki tariq, adabu tariq, umeifinya njia, ima mwingine akashindwa kupita, au umeweka parking sehemu ambayo si sahihi. Leo sasa sijui inakuwa ni kwa vile akili zimekuwa zimepeperuka, ushaambiwa hapa sio sehemu ya kupitisha gari, one way hii, wewe unapitisha, unaendesha baskeli au pikipiki, ukikamatwa, wanatuonea, umekosea adabu tariki. Unaweza ukamlaumu mtu, kumbe wewe umekosea. Sasa katika hizi njia zetu za kawaida za kutembea, utakuta watu wamepangana barabarani kiasi kwamba wanawafinya wengine wanaotaka kupita, na ukimwambia nipishe kidogo, njia yote uioni. Hapana, si adabu, mpishi apite. Kama umeifinya ile barabara, ile njia, ndiyo adabu tariki. Mwenyezi Mungu atufahamishe katika hilo. Kwa hivyo tusiifinye njia kiasi kwamba watu wakapita kwa taabu tukawakera, tutakuwa tumeingia katika kuleta udhia. Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma amesema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam akisema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, muttafaqun alayhi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake kutokana na kero, udhia wa ulimi wake na mikono yake. Yaani hawaudhi watu na kuwakera kutokana na ulimi wake na mikono yake. Ukiangalia hadithi mantuku yalivyo, unaweza ukajiuliza kwa nini Mtume aseme almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, akasema muslimuna, hakujumlisha na wengineo wasiokuwa Waislamu. Ndio watu wa usulul fiqh wanasema kuna kitu inaitwa mantuku na mafuhumu, yaani kila lenye kutamkwa lina eleweko lake, lina mafuhumu yake. Je, unaweza ukasema inajuzu kuwakera hao wasiokuwa Waislamu? La, mafuhumu ya hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, hakuwataja na wengine, kasema Waislamu, kwa sababu hao wasiokuwa Waislamu hata yale ya haki ukiyafanya kwao ni kero. Hamjawahi kusikia kuna watu waliwekwa ndani kwa sababu ya kusema Isa si Mungu wala si mwana wa Mungu? Sasa sio haki hiyo kusema, watu hawajatiwa adabu kwa hilo. Kwa hiyo Mtume kuchunga siyaki hii au kutamka hivi, akijua kwamba hawa ndugu zetu wa damu, hata yale ya haki unaweza ukayafanya kwao ikawa ni kero, lakini haina maana kwamba umkere kwa makusudi katika mambo na mazingira ya kidunia. Ukiuliza huyu si katika sisi anakerwa tu, hapana, haiko hivyo. Akthari yake Waislamu wanatakiwa wachungiwe adabu zao wao kwa wao na hata kwa wao pia, lakini yale ya haki tu yaseme bila ya kujali nani atakerekwa, nani ataudhika, lakini haki yuqalu. Allah ni yeye peke yake, hakuna Mungu mwingine. Hili litangazwe tu, hata wenye kuchukia wachukie. Kwa hivyo tuko katika kafu la adha, kuzuia kero kwa wengine, kuyazuia maudhi kwa wengine. Tusiwaudhi wenzetu kwa ndimi zetu, kwa mikono yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza hivyo. Maanake kuna watu kwa makusudi wanaweza wakatamka neno wakijua ni mbaya kabisa kwa ndugu yake, kapita, huyo naye nini huyo, yaani ni maneno ya hovyo hovyo tu, ili mradi aingize chuki kwa mwenzake. Sio haki na wala sio adabu ya njia. Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika hilo. Lakini Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amesema, idmanu li sita min anfusikum, nidhaminieni mimi mambo sita kutoka kwenu nyinyi wenyewe. Yani sisi ummati Muhammad tunapewa amri hii na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nini jawabu lake? Adman lakumul janna, mkinidhaminia hayo mambo sita, mimi nitakudhaminieni pepo. Sharti tumdhaminie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya mambo sita. Ni yapi hayo? La kwanza akasema, usduku idha haddathtum, semeni kweli pindi mtakapozungumza, msizungumze urongo, msiseme maneno ya uongo, semeni kweli pindi mtakapokuwa mnazungumza. Hilo la kwanza. Wa aufu idha wa'adtum, na timizeni ahadi pindi mtakapoahidi. Hilo la pili. Wa addu idha tumintum, na ichungeni ahadi, chungeni amana pindi mtakapoaminiwa, msije mkaiharibu. Wahfadhu furujakum, na hifadhini tupu zenu. Waghuddu absarakum, na funikeni macho yenu. Wakufu aidiakum, na izuieni mikono yenu. Ukitafsiri juu juu utaona haya maneno kama hayana maelekezo, lakini ni kwa sababu ya ufinyu wa akili. Lakini ukifasiri vizuri, kuizuia mikono sio kukaa kama vile askari amekakamaa, hapana. Na hapa ndo mahali shahid katika kuzuia kero kwa wengine kwa upande wa mikono, yaani ni kuzuia wewe yale mambo yanayosababisha kero kupitia mikono yako kwa mwenzako. Yaani usisababishe wewe huo mkono wako kuchuma dhambi kwa kumkera mwenzako, sio kuizuia mikono ugande kama vile mtu kapigwa shoti. Hapana, uziwie zile kero zako zinazosababishwa na mikono yako juu ya wenzako. Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika hilo. Katika haya aliyoeleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo matano haya leo watu wameyaweka mbali sana, wakizungumza ni kusema urongo tu. Yaani imefikia hatua leo mtu aonekane ni mkweli na akubalike ni kwa uongo. Yaani akisema ukweli anaona mimi sieleweki hapa, lazima nipindishe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inafikia hatua watu wakishambaini kwamba huyu ni muongo hawamkubali tena. Wanasema la yusaddaqu al-kadhubu wa in sadaqa, yaani mtu aliyezoea uongo mpaka akawa muongo mno, hakubaliki hata siku akija kusema kweli, kwa sababu tayari sifa yake huyu muongo tu. Nikupeni kisa, kuna bwana mmoja alikuwa na kawaida ya kuchunga mifugo, anakwenda mapolini huko, anarudi nyakati za jioni. Akifika kijijini, kuna nyumba nyumba za watu, akawa anawafanyia hadaa wale watu, anapiga kelele, jamani, chui chui ananishambulia na mifugo yangu. Watu wanatoka, mwenye mkuki, mwenye panga, mwenye mshale, akiwaona wametoka anawacheka. Watu wasema huyu mwehu, wanarudi.
Wanaenda zao, wanamwacha. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kajirudia tena, chui chui chui, watu wamekausha kimya. Si yule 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 mwehu yule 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 kichaa. Kumbe siku hiyo chui ametokea kweli, anamshambulia pamoja na mifugo yake. La yusaddaqu alkadhubu wa in sadaqa, hakubaliki mtu mwongo, bingwa wa uongo, hata siku akija kusema kweli. Kwa hivyo tuweni wa kweli katika nafsi zetu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atukubali katika hilo. Ahbabu ya sada, hiyo ni nukta moja katika adabu tariqi, miongoni mwa nyingi zile za adabu tariqi ambayo ni kaful adha. Tuchukue nyingine ambayo ni ya tatu, raddu salami, kurudisha salamu. Kwa kawaida watu wanapokaa manjiani, vijiweni, basi wale wanaopita wana haki ya kutoa salamu kama alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwa hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira ambayo ni muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa maelekezo haya: yusallimu rakibu ala almashi, amsalimie yule aliyekuwa juu ya kipando kumsalimia anayetembea kwa miguu. Kama umepanda baskeli, pikipiki, gari, wewe ndio mwenye haki ya kumsalimia anayetembea kwa miguu. Sio umemuona mwenzako kapita kwenye gari hata hatujui kakausha, kanikaushia. Wewe uko kwenye gari, yule hajakuona pengine, kuliko wewe ambao uko kwenye kipando, macho yako yanaangaza kwa umakini mkubwa, unaweza ukamuona ukampungia hata mkono, asalamu alaikum. Sio maskini jeuri yule anatembea wala hatuoni, hata mkono kupunga. Maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa kwenye kipando msalimia anayetembea. Walmashi ala alqaidi, na yule anayetembea amsalimia aliyekaa. Kwa hiyo watu wanapopita barabarani ukakuta watu wamekaa kwenye vijiwe, ndugu zako watolee salamu wewe unayetembea. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia pia hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, khamsun tajibu lilmuslimi ala akhihi, kuna mambo matano yanapasa ni wajibu kwa Muislamu kumtekelezea nduguye. Jambo la kwanza, raddu salam, mahalu shahid, kurudisha salamu. Umesalimiwa na ndugu yako, mjibu. Maana kuna watu wana tabia mbaya, hata kawaida tu mtu anaamka hasalimii wenzake, na akisalimiwa anajipendekeza. La haula wala quwwata illa billahi al-ali. Ni haki yako wewe kumjibu, sio unakausha kimya. Utakuwa umevunja haki na utapata dhambi. Lakini pia watashmitu al-atish, kumwombea Mungu aliyepiga chafya. Tukapiga chafya akasema alhamdulillah, mwambie yarhamukallah, na yeye akujibu yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Haya ndio maelekezo ya Mtume Muhammad. Sio unapiga chafya unakaa kimya. Na kuna watu wengine wa ajabu wanapiga chafya, mama yangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wamtaja mama yako wakati unatakiwa umshukuru Allah. Na wewe ukimsikia ndugu yako akasema alhamdulillah, usikae kimya, muombe Mungu, ni katika haki yake hiyo. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Lakini pia jambo lingine la tatu, Mtume akasema wa ijabatu da'wa, kuitika wito. Leo kuna miito mingi tunaitwa, mito mingi kweli kweli ya ajabu ajabu, lakini ndugu yako anaweza akakuita katika harakati ya dini, ukaona madarueshi nao wameshaanza. Lakini ukiitwa sijui Vodacom, ukiitwa sijui Mixx, sijui Yasi, sijui kitu gani, uko mbio mbio. Ukiitwa kwenye sijui Simba Day, ukiitwa sijui Yanga Day, mbio mbio. Lakini katika miito ya kweli ya haki unakula chochoro. Huu ni mtihani. Mwenyezi Mungu atufahamishe haki. Lakini pia jambo la nne, Mtume akaelekeza wa iyadul maridhi, kumtembelea mgonjwa. Zoezi hili wengi pia tumelisahau, japo wapo baadhi wengi wanatekeleza, lakini wengi wanaona hili ni jukumu Anayeuguliwa basi, si hivyo. Tembelea wagonjwa, utapata mauidha. Hiyo siha uliyokuwa nayo si lolote si chochote, ikiondoka kama ilivyoondoka kwa ndugu yako, utajua thamani ya afya wewe. Tembelea mgonjwa, ni katika haki yake kumtembelea, lakini pia unapata mauidha wewe, unawaidhika kitu pale, utaona kwamba kumbe hii siha niliyokuwa nayo sio ya kuifanyia mchezo, ni kumcha Allah kisawasawa. Mwenyezi Mungu atufahamishe katika hilo. Lakini jambo la mwisho akasema watibau janaizi, kufuatilia majeneza. Jeneza limepita, basi na wewe unga ukamzike ndugu yako, fuata ukamzike ndugu yako. Basi kama una dharura, basi angalau hata ukusimama hatua mbili tatu, kisha ukarudi. Sio vyema ashaenda huyu bwana, umekaa pale pale, si adabu. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Katika mlango huu Rabu salam yako mengi, lakini malizie kwa hadithi hii ya Abdullah bin Amri radhiyallahu anhuma, ambayo anasema anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja alimuuliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ayul islami khairun, Uislamu upi ni mzuri? Uislamu upi uliokuwa bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tut'imu ta'ama, kulishiza chakula, yani kumlisha mtu chakula, kumpa mtu chakula, huo ni Uislamu mzuri sana. Yani anatuelekeza kusaidiana. Kuna watu hawajui wakiamka asubuhi watakula nini, lakini wewe una bajeti ya mwezi mzima. Sasa angalia watu hawa, uwatafute hawa, uwasaidie. Huu ndio Uislamu bora ambao ametuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao leo wengi hatunao. Walikuwa nao maswahaba radhiallahu ta'ala anhu, walikuwa wakenda kuswali wanaangaza nani hapa baada ya dhuhuri anabakibaki hapa, haeleweki eleweki, inaonekana huyu hana sehemu ya kwenda kuchapa hidima. Basi wanamvizia, karibu nyumbani bwana, anakula naye. Tunatafuta watu wa namna hiyo, naam, tuwatafute, tuige tabia za maswahaba radhiallahu ta'ala anhu. Siku moja sahaba mmoja alimchukua mgeni, alafu kule kwake chakula chenyewe ni cha mtihani, kimebaki kidogo sana, ni cha kwake mwenyewe, tena usiku. Akamwambia, ndugu yangu, twende, hamna shida. Kwenda kule, chakula kilichopo anaambiwa na mkewe, bwana, sijui kama kitawatosha, hata wewe peke yako haikutoshi. Akasema weka hivyo hivyo. Akasogea, wakakaa, bismillah. Yule bwana akaamua kuzima taa kwa makusudi. Mtihani bwana, ngoja niangalie namna ya kuwasha taa. Anawe kula tu, jitahidi kula, mamisha kula tu, ili mradi amlishe mgeni wake ashibe. Kaelewa fadhila tut'imu ta'ama ni katika alislamu khairu. Jamaa yule amekandamiza mpaka kamaliza. Ngoja bwana, taa italetwa tu, yeye anakula, lakini hali mgeni wake hali yashibe. Leo tunayaweza haya? Unaweza ukafukia wewe chini ya uvungu. Wageni sasa hizi chakula chenye kidogo, hawajui ratiba ya kutembea sio saa 7. Maana Mtume kasema kuna nyakati tatu na Qur'ani tuelekeza hivyo, ni marufuku kutembeleana. Sasa hii hata Mungu mwenyewe atanisamehe kwa sababu kaja muda sio sahihi. Tusiwe hivyo. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Lakini pia Mtume Muhammad akasema katika Uislamu uliokuwa bora, taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, umtolee salamu unayemjua na hata usiyemjua. Kama huoni alama ya Uislamu, bora tu mwambie habari za saizi. Maana yake sisi tumeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zetu wa damu, kuto kuanza kuwatolea salamu ya kusema asalamu alaikum, maelekezo sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama huoni athari ya Uislamu wake, mwambie habari za saizi, lakini usipitane naye kimya. Sisi tunaelewana vizuri watukufu wa Islam. Mwenyezi Mungu atupe fahamu katika hilo. Ya kusema ni mengi. Wa ila huna waqafa ayuha al-ikhwa, aqulu ma tasma'un, tawajjahu ila Allah biqulubikum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Hamdan kathiran kama amara.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim min yawmina hadha ila yawm al-mahshar wa ba'd. Fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwa Allahi rabbikum wa ittiba'i sunnati nabiyyikum, wa'lamu anna taqwa Allahi tujibu al-khuluda fi dari an-na'im wa anna ma'siyata Allahi tujibu al-'adhab al-alim. Allahumma inna na'udhu bika min 'adhabika al-alim. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala: wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'ani sahabati al-arba'ati al-kiram Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman bin Nurayn wa Ali al-Murtada wa an baqi sahabati Rasulillah ajma'in wat-tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsan ila yawm ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wala minna wala ma'ana wala fi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam shaqiyan wala mahruma. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Tabi'u bainana wa bainahum bil khairat. Ibadallah.